Maswali mengi kuhusu wadada wanayekwenda kufanya kazi za ndani nje ya nchi. Watu wangependa kufahamu ni madhila gani hasa wanayokutana nayo wanapokuwa kazini. Leo tumempata Bi Rukia Juma, mmoja kati ya Watanzania ambaye amefanya kazi za ndani nje ya nchi, hasa katika nchi za Falme za Kiarabu zaidi ya miaka 8.
Kwa jina naitwa Rukia Haji Juma kutoka Zanzibar, Tanzania. Mimi ni mmojawapo katika maanti ambao nimebahatika kwenda nchi za Kiarabu kufanya kazi kwa miaka 8, kazi za ndani kwa miaka 8. Mwanzo nilifanya kazi Dubai, nikatoka Dubai nikaenda Abu Dhabi miaka 2 na Dubai miaka 2. Baadaye nikarudi nyumbani nikaenda Omani, nilifanya kule kwa miaka 4. Nimerudi nyumbani mwaka 2021. Sasa hivi tena niko nyumbani, sijaenda tena pahali popote. Kwa kweli kazi kule, kila kazi ina changamoto zake, ni matatizo na raha zake. Kwa kweli raha tusisema zipo na shida zipo kila pahali. Labda shida wanazozipata wanawake wa kule wanaokwenda kufanya kazi za ndani kule Arabuni, labda kukosa wengine muda wa mapumziko. Wengine kwa kweli tuseme uongo, nyumba nyingine unapata muda, unafanya kazi zako asubuhi mwenyewe, ushamaliza kusali alfajiri, ushaamka, utatoka utaenda kufanya kazi zako mpaka baada pengine saa 8 unaambiwa kapumzike. Utaenda kulala mwenyewe masaa yako mawili, saa 8, 9, 10, unatoka nje saa 10 unaendelea na kazi, kama kupiga pasi, wengine wana bustani unatilia maji, wengine pengine ufue, utafulia tena muda huo, kama uko kufua asubuhi, utajipangilia mwenye kazi zako. Wengine ndio hupati huo muda wa mapumziko full time. Wewe unaweza kufua kazi toka asubuhi umeamka, pengine nyumba inakuwa ni kubwa na uko peke yako, kazi zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo unakosa muda wa mapumziko. Wewe unaendelea full time mpaka usiku, pengine saa 4, 4:30 ndio unaenda kupumzika. Umekosa muda kwa sababu kazi ni nyingi, pengine watu ndani ya nyumba, family ni kubwa, kwa hiyo unakosa muda wa kupumzika. Wengine changamoto nyingine inayotokea wenzetu, alhamdulillah, Mungu kawabariki, wana pesa mashallah, na sisi Mungu atupe. Wageni kwao ni wengi sana, kila siku nyumba utakuta haiadimiki wageni. Kwa hiyo kila siku wewe kazi yako kuhudumia familia na kuhudumia wageni wanaoingia. Na wageni wa kule tofauti na kwetu, wakifika wanataka kula na kula yao sio kama sisi, asubuhi umepika wali, usiku utarudia tena wali, hakuna. Wafika kule wageni pengine anachagua, huyu kanipikie keki, huyu kanipikie andazi, huyu kanipikie kachori, huyu wewe utachukua, ni mtu wa kupika pika tu. Kwa hiyo inakuwa wewe uko busy saa zote kwa baadhi ya nyumba nyingine. Kwa siku nyingi tu inakuwa ni hivyo. Changamoto nyingine unaipata labda siku ya mapumziko, kule hakuna kazi kama kazi ya kawaida, pengine huku unapata muda siku yani mojawapo ya kupumzika. Wenzetu wanapata kama Ijumaa na Jumamosi kule hawaendi kazini. Kwa hiyo inabidi na wewe katika siku zile mbili wakuachie japo siku moja upumzike, lakini changamoto iliyokuwepo kule huipati siku kama hiyo. Wenzetu Ijumaa na Jumamosi ndio wako nyumbani, siku hiyo wewe ndio utakuta wageni ndani ya nyumba ndio wamejaa tele, wanakusubiri wewe wahudumie. Na siku ambazo si hizo, pengine kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, wao ndio hawapo ndani ya nyumba, wameenda zao kazini. Inabidi wewe sasa vile vile utake part, ushughulikie nyumba, pengine umepata watoto uwashughulikie. Kwa hiyo kwa kweli siku ya mapumziko unaikosa, unaendelea na kazi kwa wiki zote, labda pengine ndio umetokea hivyo dharura, unaumwa. Na hata hivyo ukiumwa, pengine wenzetu kila wagumu kidogo kupeleka hospitali, unakuwa hupeleki hospitali express, kwa sababu kule sheria zao tofauti na zetu. Sheria kule kwa mgeni ndio vile kama sisi tumeenda kufanya kazi tunahesabiwa ni wageni. Kwa hiyo sheria zao kule, wewe mgeni hospitali hupeleki ya government. Hospitali yako hizi za private. Hospitali ya government sheria yao, rais wao hupokelewi mtu mgeni, uende private. Na hospitali ya private ndio mnavyojua inahitaji pesa. Kwa hiyo na kule matibabu kwa kweli ni ghali sana. Kwa hiyo ukiuma kwa kweli kupelekwa hospitali siku moja ya pili si aghlab. Itabidi labda pia unauma kiasi tu kikubwa ndo utapelekwa hospitali. Na alafu baadhi ya nyumba nyingine hata ukiwaambia labda pengine naumwa, wengine hawakuamini, utaendelea kufanya kazi huku unaumwa. Labda changamoto ni hizo. Na changamoto nyingine tunaipata kuhusu mishahara. Unaondoka hapa na mkataba, umeandikiwa mkataba wako, kama ikifika kila wiki upumzishwe siku moja, changamoto hupati ile siku ya kupumzika. Unaandikiwa kwenye nini mkataba wako, ukimaliza pengine miaka 2 unaendelea na kazi kwa bosi yule, akuongeze mshahara, imeandikwa sasa kwenye pepa mkataba wako, lakini ile hulipati. Ukimwambia bosi, mkataba wangu nimeandikwa mimi niongezwe mshahara, bosi atalokujibu na utampata labda bosi mmoja mmoja mwenye huruma, kweli atakuongeza japo kidogo, atakutilia kudanganya, we utarizika. Lakini mwingine anakuambia la, mimi sikutilie.
Nataka endelea, hutaki nikukatie ticket urudi kwenu. Sasa ukijiangalia na wewe pengine kwenu malengo yako hayajatimia, maskini, una nyumba yako unajenga haijamaliza. Unaona hata mimi nikirudi kwetu nije nitafute hatua tena kumtafuta bosi mwingine au agent mwingine anirejeshe huku, pengine unaweza ukampata, pengine usipate. Kwa hiyo unaamua uendelee. Kwa hiyo ile mkataba pale kidogo umekiukwa. Kwa hiyo changamoto kwamba mshahara haiongezwi. Baadhi wengine watakuongeza, wengine hawakuongezi. Na hata hivyo ukienda embassy wanakupa namba zao, utawapigia, jamani, sisi mbona mkataba wenu na kipengele 1 2 3 mbona sikikuti? Kama hicho mfano cha kila wiki nipumzike siku moja. Wale watu wa embassy watakwambia wewe ukifika siku yako ambayo unahisi leo sitaki kazi, jifungie ndani, hata ukiitwa usitikie. Lakini lile sio solution, ndio unasababisha matatizo. Wewe uko ndani ya nyumba ya watu, anakuja mwenye nyumba na kugongea utoke, unamwambia mimi leo sitoki, sifanyi kazi. Kweli umepunguza matatizo, umeongeza matatizo wakati umeongeza, kwa sababu mwenyewe akitoka atakuhamakia, atakukasirikia, na ukimjibisha kama mimi nimeamua mwenyewe kila wiki sifanyi kazi kwa sababu mkataba wangu ndio unaeleza, hatua anayofanya yeye ni kukatia ticket na kukurejesha kwenu. Na jengine ndio hivyo hivyo, ukigoma mimi sifanyi kazi, labda nimeandikiwa niongezeni mshahara, atakwambia mimi mshahara kukuongeza sina. Unataka fanya kazi, mshahara ni huu, hutaki rudi kwenu. Na ukimwambia embassy kuhusu hayo, hawatoki wale au hawampigii simu yule bosi wakamwambia huyu mbona umemkiukia haki zake, mwongeze mshahara kama ilivyoandikwa, au mpumzishe siku moja katika wiki kama ilivyoandikwa. Wao hawafanyi hilo embassy.
Bi Rukia, changamoto ya wadada wa kazi kufanyiwa ukatili wa kingono labda ukoje hasa?
Niseme pande mbili. Kwa kweli wengine wanafanywa hivyo labda tuseme, lakini na wengine sisi dada wenyewe tunayataka wenyewe yale. Kwa sababu nimeshakaa kule miaka mingi, nishakaa na wenzangu tofauti tofauti, hizo kesi unazoniambia wewe nimeshazikuta, nishapambana nazo kwa wenzangu, nawafundisha fanyeni hivi, semeni hivi mkikuta tatizo hilo. Kwa kweli wengine wanataka, wanamwamini tu, acha nifanye, najiongeza. Anapata mshahara wake na kule anafanya kama ajira nyingine kule, anajiongeza. Kwa hiyo yule bosi wake akimtaka anamkubalia, anafanya naye mapenzi, matokeo yake ni mushkila. Mwarabu mwenyewe mwanamke akikukuta na jambo hilo, kwa kweli wenzetu wako very strict, anaweza akakutoa roho kabisa akikuta umemchukulia mumewe. Hilo yanatokea. Wengine ndio hakulazimishi, siseme uongo, haja kukamata kwa nguvu akakusokota na nini, hataki ukitaka kufanya hayo mwenyewe hatua unazo. Unaye agent wako ambaye ndo alikuleta pale, kwa sababu mimi ashaye kunitokea hayo. Agent wangu naye nikamripotia agent wangu, agent wangu alilofanya alikuja kunihamisha, akanambia nyumba haikufai, mazao yashafika hatua hiyo, toka, akanipeleka nyumba nyingine. Lakini sasa wewe ile hatua kukaa ukanyamaza kimya ukayarizia yale, itakuwa nao unasababisha migogoro. Ukishaona hatua huyu bosi anakutaka ndio kushikashika ndio kufanya mambo sio ripoti, utaripoti uko wapi embassy, utamripotia agent wako aliyokuleta. Kwa kweli atakuwa atachukulia hatua. Lakini wengine ukinyamaza kimya, wengine ndio unasababisha matatizo. Lakini kwa kweli wewe uko pengine jikoni unapika, sifikiri kama mwanamume atakuja jikoni anajua hii nyumba ina familia, mke wangu yuko kule na watoto wangu, aje kubaki jikoni. Hilo haliwezekani. Itakuwa pengine wewe anakufanyia fanyia ishara na wewe sasa umemkubalia. Haya yanatokea.
Hali ya mishahara ikoje sasa ukilinganisha na hapa?
Ehe, sasa nataka kujadili hali ya mshahara. Mimi kwa sababu pia nishakuta hayo. Mshahara kule tunapewa kwanza Omani, ukiingia mwanzo ndio unaanza kuingia riali 80 ninavyosikia kasema Samia watu wapewe riali 80. Ukianza kazi kama hujawahi kwenda kuanza kazi ndio umeanza. Ukiwa ni mzoefu unapewa riali 100. Sasa riali 100 huku kama 600,000. Sasa ukilalamika mimi nishamaliza kipindi changu naomba niongezeni tena mshahara. Wale watu wa Omani na watu wa Dubai kwa kweli wanajua sisi mazingira yetu. Kwa sababu watu wa Dubai na Omani ni wengi wa Waarabu wa huku huku. Ukimwambia kulalamika hilo anakuambia nyinyi kwenu nchi ya kwenu mishahara ya watu wanaofanya kazi serikalini haifiki hii. Nyinyi ndani mnatudai mishahara mikubwa. Hamtaki, rudini kwenu. Mnataka endeleeni na kazi. Kwa hiyo tunapata changamoto kuhusu mshahara. Mishahara yetu wanaijua. Kama Zanzibar kwetu kima cha mwanzo mshahara 300,000. Unakwenda kule unachukua mshahara 500,000 kazi ya ndani au 600,000. Wewe ukimwambia niongeze mshahara, ukimlazimisha kwa nguvu by force, anajua mshahara wako huku kwenu. Kwa hiyo kwa kweli unashindwa.
Kuhusu changamoto ya lugha ikoje nayo pia?
Lugha kwa kweli mwanzo ukifika huijui, lakini baadaye utajua. Baada ya miezi mitatu tu minne unajua Kiarabu. Au kama Kizungu kidogo utatumia tumia Kizungu, kama ndio hicho cha skuli ulichosomeshwa na kunyosha vidole, mpaka mazingira utayaweza na kazi utazijua.
Kwa lugha sio tatizo sana.
Sasa miezi mitatu tu Kiarabu nayo unajua. Ukikaa nao Arabu miezi mitatu tu, hata kama hujui lugha utajua tu. Kwa hiyo changamoto ndo hizo. Raha ndio hiyo, upate pesa uje kwenu uje utumie, ndio raha yenyewe labda ilikuwepo. Raha kwa kweli kangu, labda ndio umeenda kutafuta riziki, umepata pesa mwenyewe unakuja kujichana huku kwenu, labda hiyo ndio useme ndio raha.
Ushapata pesa zako mwenyewe alhamdulillah, unakuja nyumbani kuzitumia vizuri, unajenga, unapata vya kupata alhamdulillah. Watu wana nyumba mbili, wana nyumba tatu, wana viwanja, wana vitu tele tu wamepata kutoka huko huko. Ehe, labda tuseme raha ndio hii, kule uvumilie uje utumbue kwenu. Ehe, ndo raha iliyokuwa kule. Labda Omani, mimi siseme uongo, Omani kidogo nahisi wako cool, tofauti na miji mingine, wanakupa muda wa kupumzika pumzika. Lakini Dubai kwa kweli wao naona kazi zao nyingi sana. Lakini Dubai hata hivyo wafanyakazi wawili ndani ya nyumba, lakini wao wenzetu alhamdulillah, pengine nyumba kama yote hii ya mtu mmoja tu Dubai hapa, haya mazingira yote ya mtu mmoja tu haya. Kwa hiyo pengine wafanyakazi ni wawili kweli, kwa kushughulikia mazingira haya yote yanakushindeni, muda unakuwa hamna, inakuwa ni kama hivyo.
Ushauri wako kwa serikali na kwa wadada ambao wanahitaji kwenda kufanya kazi nchi za nje ni nini hasa?
Ah, ombi langu serikali, maanake kuna siku nyingine serikali walizuia watu wasende sijui na nini. Mimi nahisi kwa kweli si solution kuwazuia watu wasende kutafuta riski. Waache waende wakatafuta riski, lakini wawe wanawashughulikia, wanajua anaenda kutafuta riski kwa misingi ipi. Mtu anaondoka kihalali, anaondoka anajulikana yuko wapi, anajulikana matatizo atakampata atasolviwa vipi. Labda ombi langu ni hilo, sikumkataza mtu asiende kutafuta riski. Kwa kweli kwetu ajira hakuna, kwa hiyo mtu mwache naye akajiajiri, akamwombe Mungu atafute riski yake. Sana tu ndo washughulikie matatizo yakitokea, ma embassy na wapi wako strike ya kuyashughulikia yale matatizo, kuyatatua mara moja.